Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Ex wa Wema Sepetu Calisah baada ya siku kadhaa zilizopita kumvaa mrembo wa Kenya Shakila, leo kamvaa bibie Fahyma ambaye saizi yupo on trending, ana trendi sana kwa sababu ya kushiriki kwenye ngoma ya Rayvanny. Sasa ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram akimpa onyo Fahyma na kumwambia afute alichomtumia ndani ya masaa 9, la sivyo atamexpose na hataki kuonekana anadhalilisha wanawake. Hajasema wazi ni kitu gani, lakini ni kitu ambayo imeshtua wengi na wengine wamemnanga wakisema anataka femi baada ya kuona Fahyma ana trendi na Rayvanny. Hubalao lipo moto hivi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Calisah ameweza kushare picha ya kwake Fahyma, lakini pia baada ya kuishare picha ya Fahyma aliweza kuambatanisha na caption ambayo imekuwa gumzo akisema, tafadhali naomba ufute ulichonitumia kabla sijaweka hadharani, nakupa masaa 9 tu, sitaki kuonekana nadhalilisha wanawake, na heshimu wanawake, siongei tena. Akaweka pia hashtag ya adui. Sasa ni vitu ameandika short and clear na amewashtua wengi sana kwenye comment section, wakapita kila mmoja akitoa comment yake kwa namna ambavyo ameipokea hii situation ama hiki alichokiongea Calisah, kwa sababu inafahamika wazi saizi Rayvanny ameamua kuweka wazi hisia zake, mahusiano yake na Fahyma. Anasema Fahyma ni maisha yake, Fahyma ndo kila kitu kwake. Lakini pia wakati akifanya hivyo, upande wa pili kuna mengi ambayo ameendelea kuibuka yakifanya watu waongee mambo mbalimbali kuhusiana na kila kitu. Sasa wadau wametoa maoni na yasoma, lakini pia wewe utatakiwa kutoa ya kwako kwenye comment section. Sema lolote kwa hili ambalo Calisah ameliibua. Kuna sema wewe naye Mr. Kibamia, nani akutumie kitu DM? Acha kiki za kipuuzi, watu wanaamini ni kiki. Kuna mwingine pia amesema acha kutafuta kiki. Kuna mwingine amesema we jamaa, hakuna njia nyingine ya kumwambia mpaka umekuja kuposti, au ndio content zako hizi? Wanawake bato na viumbe dhaifu, wanaume unatufanya tuhoji uvurana wako. Kuna mwingine anasema mwanaume akikosa pesa ni aibu sana. Let's deal with rich men and brain men. Hizi ghasia za jimu mnatoa wapi nguvu? Watu imebidi wahoji, maana hawaelewi kile anachokifanya Calisah. Yes, wadau wametoa kiukweli maoni ya kutosha tu, wakiwa wanaonekana kutokupendezwa na kitendo cha Calisah kumexpose Fahyma kwa vitu ambavyo amesema. Kuna mwingine amesema you are just be a motherfucker, you want to taint fake reputation. Umeona amerudiana na bwana wake, mbona hukumwanika kitambo? Mwanaume wa kona na nilio ndogo mkona mambo sana. Of course kuna Juma Lokole pia amesema kumekucha kicheko. Of course kwa Juma ni furaha, anapenda Fahyma aibike sana, maana yeye ni team Paula. Kuna kusema na ambayo vyo 90% ya bodybuilder ni machoko, hata hamtutishi na vifua, huyo kasema hivyo. Lakini kuna mwingine sema wewe Calisah, hebu acha uongo wako, we mwenyewe ni mchicha mwiba au umetumwa umchafue Fahyma? Yes, watu wanamtolea povu. Wewe ya kwako ni yapi? Toa hapo kwa box la maoni, nitapita kuyasikia. Kwa sasa kwa heri.